Madereva sita wa matatu zinazohusishwa na utovu wa nidhamu na uvunjaji wa sheria za trafiki siku ya Jumapili hapa Nairobi wamekamatwa na leseni zao kubatilishwa na Mamlaka ya Usalama Barabarani NTSA.
Mkurugenzi Mkuu wa NTSA Francis Meja pia amezitaka Sacco ambazo matatu zao zilihusishwa na fujo hizo kutoa maelezo ya kina kuhusiana na yaliyojiri, la sivyo vibali vyao vya kufanyia kazi vifutiliwe mbali.
Siku mbili baada ya jiji la Nairobi kushuhudia sarakasi za aina yake kutoka kwa madereva wa matatu, polisi wamefanikiwa kuwakamata madereva sita wanaodaiwa kuwa vinara wa ghasia za siku ya Jumapili katika barabara ya Moi Avenue. Leseni za madereva hao zimefutiliwa mbali na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote.
Those who are here, we've handed over to the police for them to further investigate and record their statements before then they can be presented to court. Those who are still at large, we want still to appeal that they can run, but they will have nowhere to hide.
Kwa mujibu wa NTSA, vyama vya Manchester Travelers, Safeline Matatu, Eastern Bypass Travelers na Wasuku Sacco, Ongata Line na Royal Swift Express vimeshindwa kuwadhibiti madereva wao, na kwa mantiki hiyo wamekwenda mbali na kuonyesha utundu wa kushangaza katikati ya jiji.
We have given them an access to our system. So we don't understand why these Saccos, and the worst thing, they are charging a daily fee. We don't understand why this fee is being paid for if they are not rendering a service.
Mamlaka ya Usalama Barabarani imeweka majina ya madereva watundu kwenye hifadhi yake ya data ili kuwezesha waajiri kujua ni dereva yupi ana rekodi mbaya na yupi anafaa kuajiriwa.
People will be referring to this database to check what type of a driver am I going to hire. And we believe those then who are rogue can be isolated and allow those who are able to do things in their proper way to do about their business.
Huu ndio uchakaramu ulioshuhudiwa jijini siku ya Jumapili, na kwa mbali ungedhani ni madereva wakivuka mipaka ya utundu na hata kuligonga gari la polisi. Melmiendo, NTV Jioni.